KUESABIWA HAKI. Kwa kuhusu kuhesabiwa haki. Kwa hivyo tunaendelea na hiyo topic. Hii tutakuwa tunafunga leo ni part 5. Sehemu ya 5. KUESABIWA HAKI. Kwa sababu haki kwa tunazungumzia kuhusu msamaha. Msamaha wa dhambi. Na tukaona msamaha wa dhambi ni si kwa maneno tu. Kama vile sisi tunasamehana hapa duniani. Msamaha wa dhambi wa Mungu ni tofauti sana, ni kuna kitu ambacho anakifanya. Napitia matendo, kitendo. Kwa hiyo Mungu akuonyesha amekusamea inapitia matendo, yani kitu ambacho anakifanya si kwa akwambii tu kwa maneno. Ila anaonyesha katika kitendo. Kwa hiyo tukaona kwamba msamaha wa dhambi kusema umesamehewa ni kuweka huru kutoka kwa dhambi. Ni kuombolewa kutoka kwa dhambi. Ndio inakuwa msamaha wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akisema amekusamea ni kwamba amekukomboa kutoka katika dhambi na katika ufungo wa dhambi. Ndio inakuwa msamaha wa Mungu. Kwa hivyo tukaona kwamba waamini wale ambao wameshakombolewa kutoka katika dhambi tayari wanao hiyo msamaha ama wanaondolewa na dhambi. Hivyo si tena kitu ambacho wanaitisha ama wanaomba Mungu aipokee. Walishapokea wakati waliamini Injili. Walimpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kupokea Yesu Kristo inakuwa mshapokea msamaha tayari. Hiyo msamaha ikuji baadaye baada ya kuokoka, ama inakuja ama ikuji kupitia maombi. Ile ukishaamini unakuwa umeshapokea msamaha, au umeshakombolewa tayari kutoka katika hiyo ufungo wa dhambi. Nataka tusome Mathayo 11:28. Matthew 11:28. Hivyo tuliendelea tukazungumzia pia kuhusu sheria ambayo pia bado iko under the kuhesabiwa haki. Sema 11:28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Sorry, nafsini mwenu. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo unapata kwamba maandiko na imetafsiriwa sana na tofauti sana watu wengi. Wengi wanapata kwamba unaambia kwamba ni mzigo hapa ni kuhusu dhambi, matatizo, magonjwa, na tunapata
Kukosa kazi,
makosa kazi.
kutozaa watoto.
Unapata imetafsiriwa vibaya, but ni nje ya muktadha. Bali si kitu ambacho inaongelea. Pata kwamba wanaelezea kitofauti sana, ambapo si mwandishi alikuwa akizungumzia. Kwa hivyo kwa kusema kwamba njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo mzigo kwa na hapa Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi. Kwa anazungumza na Wayahudi. Kwa hivyo mzigo pale alikuwa anaongelea kuhusu sheria ama Torati. Tunaongelea kuhusu Torati. Kwa kuhusu Torati. Kwa hivyo Yesu hakuwa kuangalia kuhusu magonjwa nini? Kwa kuhusu magonjwa ama matatizo ama nini. Hivyo alikuwa anaongelea kuhusu Torati. Kwa hivyo ni Wayahudi walikuwa wameshika sana Torati na masheria. Kwa hiyo ilikuwa mzigo sana kwao. Walikuwa jaribu kufuata sheria but wako wanaitimiza kila sheria. Unapata kwamba kwa kuvunja jaribu kufanya but wanaivunja, si ilikuwa mzigo kwao.
Hata tukiconfirm vizuri, tukitaka confirm vizuri tujue kweli ilikuwa mzigo. Tukisoma Matendo ya Mitume 15 Tukisoma soma huku katikati kuna mahali wanasema mbona sasa mnatwika watu, ni kama kuwekea watu mzigo mzito kwenye mapeka. Unaona inadescribiwa kile ambacho nakisema pale, mzigo mzito. Ni kama kupepesha watu kitu nzito kwenye mapeka, kitu ambacho hawezi akakipepa. Ukisoma tu Matendo ya Mitume 15 hapo katikati hapo, mahali mitume wanatoa hoja pale, utasikia kuna mahali anazungumzia Torati kama hiyo sheria kama ni mzigo mzito kwa
Mitume 15:10, 15:10 nasema, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua.
ehe. Yes. Yeah. Kwa maana so kufundisha watu sheria ni kuwa unamjaribu Mungu na pia unakuwa unawatwika watu kongwa mzito sana ambayo mababa hawakufaulu.
Kwa pale kongwa, kwa kongwa.
Hata mitume wanasema hata sisi hatukufaulu. Sasa kwa nini mnawatwika watu wa mataifa sheria ambaye ni nzito ambaye hata sisi wenyewe Waisraeli imetushinda?
Walemea.
Yes.
Hivyo hata baba aliwalemea. Sasa yaani kwa watu pia hakuna vile pia watawezana naye, kwa bado mzigo kwao. Kwa hivyo ndio Yesu akakwambia Wayahudi kwamba kuja kwao na atakuwa utapumzika kutoka kwa hiyo nini, yaani muamini Yesu Kristo.
Yes.
Ambapo Biblia inasema kwamba kwa nini? Yaani Yesu ndio mwisho wa sheria kwa kila mwaminie. Kwa hivyo kuamini Yesu ndio inakuwa mwisho wa sheria, inakuwa mpumzisho kutoka katika sheria, kutoka katika Torati, kufuata hizo amri za Torati, njia ambazo unapewa uzifuate. Kwa hivyo napata kwamba hapo ni mzigo ilikuwa Torati. Wewe kwa unazungumzia kitu kama magonjwa, dhambi, nini ama matatizo. Kwa muktadha hii kwa nazungumzia hiyo. Kwa hivyo alikuwa Yesu akusema kwamba Wayahudi waende kwake ama waje kwake, kwamba akisema njooni kwangu. Kwa hivyo alikuwa anaambia kwamba Wayahudi
Wamwamini yeye. Yes.
wamwamini waje kwake, kana muamini Yesu Kristo ili ndio akuwe huru sasa kutoka kwa Torati, mzigo wa Torati. Ndio tunapata hapa kwa Petro anaita kongwa. Ye mzigo ambaye ni Torati. Petro hapo tumesoma Matendo ya Mitume 15:10. Petro anaita kongwa.
Mm.
Petro kongwa ni ile mzigo, kitu mzito sana ambayo ina tembea mwanadamu. Jaribu kuzifuata bahati baada na nazivunja. Ngumu kuzifuata zote. Kwa hivyo wengi ambao wako chini ya Torati, kwa hivyo wako ndani ya laana, wako chini ya laana. Tukisoma Galatia 3:13, inazungumzia hiyo. Wengi ambao wako chini ya Torati wako ndani ya laana. Kwa sababu hakuna mahali Torati inasema kwamba ukinitenda vyema utakuwa na baraka.
Mm.
Wengi ambao wako chini ya Torati wako ndani ya laana, kwa sababu hakuna mahali Torati inasema ukinitenda vyema utakuwa na baraka, utapata baraka. Tusome Galatia 3:13. Kristo, Galatia 3:13, Galatians chapter 3 verse 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Mm.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Hallelujah. Yes. Yes.
Kwa hivyo Roho inapokea kwa njia ya imani, ile baraka ya Ibrahimu tutaipokea kwa njia ya imani.
Yes.
Kwa hivyo Roho huwezi pokea kwa kupitia Torati, kwa kupitia kwa jitihada.
Inapatikana kwa njia ya imani. Kwa unapata kwamba baraka haiko chini ya Torati, bali inapitia kwa imani, ambapo ni hiyo Roho Mtakatifu.
Yes.
Chini ya sheria kuna baraka, ni laana tu peke yake. Natoa laana. Kwa hivyo pata kwamba mzigo hapa ilikuwa inazungumzia kuhusu dhambi ambayo ni Torati. Na unapata hiyo Torati ndio inaleta dhambi. Sorry, mzigo hapa iko nazungumzia dhambi, nilikuwa nazungumzia Torati. Mzigo hapa si dhambi bali nazungumzia Torati. Sasa unapata hiyo Torati ndio inasema kwamba ni nguvu ya dhambi. Ni nguvu ya dhambi. Kwa hivyo ndio inapewa watu nguvu yani kufanya dhambi. Tunasoma Warumi 7:7.
Yes. La Prahandos.
Warumi 7:7.
Le barakaso mandala
Tusemaje basi? Torati ni dhambi?
Ah ah.
Hasha.
Yes.
Lakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati singalisema usitamani. Kwa hivyo mtu anatambua dhambi kupitia nini? Sheria.
Yes.
Kwa hivyo sheria kuja hapo ndo mtu anakuwa na ufahamu wa dhambi. Kwa hivyo kabla sheria ikuje, mtu atakuwa na ufahamu, anakuwa huko na.
Mfano ni kama mtoto akiwa kwa nyumba yao. Mtoto akiwa kwa nyumba anakuwa akijua anafaa shiriki kila kitu kwa nyumba. Anaweza enda kuchukua sukari ya lambe kwa kabati, anaweza enda kuchota maziwa kidogo anywe, anaona ni kawaida, si nyumba ni yao. Lakini wakati utaanza kumwambia nani kakutuma kufanya hivyo, unakuwa unaipa. Sasa mtoto alikuwa anajua siku zote nyumba ni yao, anafaa shiriki kila kitu. So wewe umeanza kumwambia wakati anachukua wewe hauko, anafanya makosa. So anaanza kujua kumbe kwenda kuchukua sukari kwa kabati wakati mama anioni ni makosa. So hiyo itamsababisha atakuwa anafanya akijificha. Alikuwa anafanya openly, uwe huko uwe hauko, kwake yeye anaona ni kitu simple tu. Lakini sasa kwa sababu umemkataza, yamsababisha yeye kuinua hiyo tamaa, hisia za tamaa ndani yake. Sasa atakuwa na huo msukumo wa kuwa akifanya hicho kitu mara kwa mara. Lakini ungemwachia, angefanya afike mahali angeacha tu. Yeah. Yes.
Kwa hivyo unapata sheria ni ile nguvu ya dhambi. Pia sheria inafanya pia
Ujue dhambi ni nini? Sheria.
ujue dhambi ni unakuwa na ufahamu wa dhambi.
Eh.
Una ufahamu wa dhambi. Kwa hivyo pata kwamba lengo la sheria ilikuwa ni kutambulisha dhambi. Kutambulisha dhambi. Lengo la sheria ilikuwa kutambulisha dhambi. Na sio kumsaidia mtu asiwe na dhambi. Lengo la sheria ilikuwa ni kutambulisha dhambi na sio kumsaidia mtu asiwe na dhambi. Kwa hivyo sheria iko inasaidia mtu kuwa huru kutoka kwa dhambi ama kumuondolea dhambi. Kwa hivyo ilikuwa inafanya ajue dhambi sana ni nini. Tukisema hiyo Warumi 6:10 inasema, kwa maana dhambi haita watawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema.
Mm.
Warumi 6:14. Maana damu haitatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema.
Mm.
Kwa hivyo damu inatawala ambako chini ya sheria. Kwa sheria inakufanya unakuwa na fahamu, na kufanya unakuwa sin consciousness. Pate ndio inakupea nguvu na kufanya dhambi zaidi. Sasa kwa sababu unakuwa umewekewa amri mingi, unapata kwamba utakuwa sio unafanya ni wazi, kumfanya ukijificha. Nini nakufanya unakuwa mnafiki.
Kwa hivyo Torati ilipokuja ilikaza dhambi, ilikaza dhambi. Torati ilipokuja ikaikaza dhambi, nikapea dhambi nguvu sana. Sasa kabla Torati ikuje, dhambi haikuwa na nguvu. Hiyo kusoma hapo kwa kitabu cha Warumi hapa 5, kuna mahali tutapata kwamba kusema Warumi 5:12 nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kwa dhambi ilikuwa kwa sababu wakati sheria ilikuja, hapa nikapewa dhambi nguvu sasa. Kwa hivyo kwa Torati ama kwa sheria inaposema sitamani, yani ndio inakupa nguvu ya kutamani kabisa. Wakati unasema sitamani, ndio inakupa kiu ya kutamani zaidi. Kwa hivyo hata kumwambia mtu asitamani haimsaidii. Asaidie kutokutamani. Unapata kwa sheria kwamba unaambiwa usifanye na hii na hii. Kwa hivyo haiwezi mweka huru kutoka katika hiyo kitu. Ama sheria za kumwambia asitamani. Kwa hivyo haiwezi msaidia kutoka hiyo kutamani. Ama kumwambia mtu asizini, haimpei huru kutozini. Atakuwa anafanya kama amejificha jificha.
Kwa njia nyingine ama kwa namna nyingine, sheria inakwambia usisini, lakini haikupatii nguvu za kutosini. Lakini neema itakuonyesha kwamba kusini si jambo nzuri, alafu itakufundisha, itakupa nguvu za kushinda. Lakini Torati inakwambia kitu ambacho number one hauwezi, alafu ina demand haki kutoka kwako. So neema inapatiana haki, sheria ina demand haki kutoka kwako ambayo hauwezi ukapatiana. Utatoa wapi? Huna uwezo wa kupeana haki kwa Torati. So Torati inahitaji haki kwako, kitu ambacho hakiwezekani. So itakwambia usifanye, lakini haina uwezo, haina nguvu za kusaidia usifanye hicho kitu. Usifanye na inakuacha hapo hapo. So unakuwa hiyo inataka uwe mwenye haki kwa njia ambayo haiwezekani.
Kwa maana yake itakuwa ile unafiki yani.
Yeah.
Ile kinje nje, but si mbaya inatoka ndani mwako sababu hauna tayari ndani mwako.
Ama inakwambia uache na ikwambie namna ya kuacha.
Yes.
Ikupe njia za kuacha.
Toka hapa enda mahali fulani na ikuonyeshi njia ni ipi.
Eh, ndio shida.
Kwa hivyo nguvu ya kutotamani, usizini, usiibe, kwa hivyo ipatikane kwenye sheria. Haipite kwa sheria. Kwa hivyo nguvu haitokani ya sheria.
Sasa tunaweza tukasema kutosini ni ndani ya neema, lakini kwa sheria kusini kumo.
Kwa neema.
Lakini kwa neema kutosini utapata, maana neema itakupa nguvu za kushinda.
Zidi.
Yeah. Na tena neema, maandiko yanasema kwamba neema inatufundisha kuacha kila aina ya ubaya.
Natufundisha. Nasoma Tito. Kwa hivyo tunapata kwamba nguvu ya kutotenda dhambi inatokana na neema.
Ama uwezo wa kutotenda dhambi. Na Biblia inasema kwamba mahali penye dhambi inaongezeka ndio neema inaongezeka zaidi.
Yes.
Neema iko zaidi. Hii ni Warumi 5:20. Warumi 5:20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana.
Ionekana.
Na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo neema ndio iko na uwezo kumwachisha mtu kufanya kitu fulani.
Na pia kwa njia nyingine inatufundisha kwamba sheria inakufanya ujione uwe na sin conscious. Lakini neema inamalizana na sin conscious. So unajua sin conscious inafanya uonekane wewe ni mchafu, mtu asiyefaa. Uonekane kwamba kwa makosa yangu hata hii Mungu hawezi nisamehe. Hii ni zaidi, nimefanya zaidi. So kosa linaonekana ni kubwa mno. Kitu ambacho kwa Mungu ni kitu kidogo sana. So sheria inakufanya uone hilo kosa ni kubwa kwamba kiwango kwamba Mungu hawezi hata akakusamehe. So uishi katika sin conscious mpaka ufe milele. Unaona sasa?
Hivyo ni kwa sheria ndio inakufanya unakuwa na ufahamu wa dhambi zaidi. Tena inakupea nguvu, tena kupea nguvu hata dhambi inafanya unakuwa na kufanya dhambi zaidi. Kwa hivyo tatizo ni yani solution kuhubiria mtu neema, mtu ajifahamu katika Kristo.
Yes. La prando.
Mimi anajitambulisha, anajua utambulisho wake. Anakuwa huru kwa hizo dhambi. Kwa hiyo Torati ikisema hata usitamani, yani ikusaidii kutotamani. Ama ikusaidii kuzini, kuacha kuzini. Ndio nakupea mashauri uache, but wewe mwenyewe hauna hiyo uwezo. Hiyo uwezo hauna, hauko ndani mwako. Hauko ndani mwako. Ama hiyo uwezo haiwezi tokana na wewe mwenyewe.
Mfano pia tunaona kama kwa neema Paulo anafundisha kwamba ninataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Na tuna huo uwezo ndani yetu wa kunena kwa lugha. So haidemand kitu ambacho hatuna uwezo. Ina demand kitu ambacho neema inajua kabisa kwamba tuna uwezo wa kukifanya. Sasa anaposema nataka wote mnene kwa lugha, which means kila muamini ana uwezo wa kunena kwa lugha, kutoa pamoja na kutoa fasiri. Lakini sheria inakuambia usisini wakati hauna uwezo wa kutosini. Unaona, huo uwezo hauna ndani yake, huo yako. So utajikuta tu unasini bado. Yeah.
Una uwezo peana kitu ambacho hakiko ndani mwako kama hauna.
Yes.
Na vile ambacho kiko umeshakipokea. Umeshakipokea ndio inakuwa rahisi kudhihirisha. Kwa hiyo nguvu ya kutozini, kutotamani, ya kutokuiba haziko kwenye sheria. Haziko kwenye sheria. Kwa hivyo hata kumwambia mtu asiache hii, atakuwa tunaye kwamba atakuwa tabia tofauti sana, lakini akiwa huko nje bado ataendelea tu kuzifanya. Amekuwa amejificha. Kwa hivyo mzigo pale ingekuwa ni dhambi. Maana kama ingekuwa dhambi, ingekuwa kwamba yaani Yesu ingekuwa na maisha anapumzisha kutoka dhambi kubwa, yaani dhambi mzito, alafu na kuwekea dhambi nyepesi. Kwa dhambi nyepesi. Tusome Matthew 11:30 inasema 11:30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hivyo unapata kwamba sheria pale haiko, yaani kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale haikuwa dhambi. Ilikuwa ni Torati. Ilikuwa ni Torati. Kwa hiyo Mungu hawezi kuondolea dhambi nzito na kuletea dhambi nyepesi. Kwa hivyo alikuwa anaongelea kuhusu Torati.
Unapata kwa mzigo pale ni amri ama torati hiyo. Mzigo pale ni amri, ni sheria. Kwa hiyo mzigo hapa ilikuwa ni amri. Ilikuwa ni amri iliyokuwa kwenye sheria. Hiyo na amri mpya ni amri mpya pale ni ambaye nyepesi, ambaye Yesu anasema ni nyepesi. Nyepesi hii inakuwa na kuhusu upendo, ambaye ndio upendo. Kwa hiyo upendo ni Yesu anasema sio mzigo. Kwa hivyo upendo, pata upendo ambaye inatokana na imani. Kwa hivyo upendo pale ama Yesu alikuwa anasema mzigo nyepesi, angalia upendo ama imani. Kana angalia upendo. Yesu anasema sio mzigo. Pia tunaona katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5:3. Tuone sheria kwa kuzungumzia kwamba ndio sheria nyepesi. Yohana 1 John chapter 5 verse 3. Yohana wa kwanza 5:3 nasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amri zake si nzito. Kwa kuzungumzia imani. Yohana wa kwanza 5:3, 1 John chapter 5 verse 3. Amri zake si nzito. 1 John chapter 5 verse. Kwa hiyo Yesu anasema sio mzigo. Yaani hiyo ni upendo, tukana upendo. Yohana anasema kwamba amri zake si nzito. Kwa hiyo amri nzito ilikuwa hiyo torati. Sasa Yesu alikuwa apumzike kutoka hiyo amri nzito, ndo wapokea amri yake ambaye si nzito, ambaye ni upendo. Kwa hivyo amri alizokuja nazo Yesu sio nzito. Na hii amri tunaipata kwa kumwamini Yesu Kristo. Pata kuamini Yesu Kristo. Na ambaye ndani mwake ni inapita Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Tunaweza soma hiyo Warumi 5:5. Romans chapter 5 verse 5. Natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumimina katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Pendo imekwisha kulimina ndani mwetu. Kwa hiyo muamini anao upendo tayari kupitia Roho Mtakatifu. Unapata ndio mzigo nyepesi ambayo nazungumzia, mzigo nyepesi ambayo ni upendo. Kwa hiyo muamini atafuti kuwa na pendo ama aombi kuwa na pendo, ni kitu ambacho shakipokea. Alipokea Roho Mtakatifu alishapokea pendo tayari. Shapokea pendo. Kwa hiyo pendo ilimina ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu. Wakati pokea Roho Mtakatifu ndio tulipokea upendo. Soma Galatia 5:22 nasema kwamba tunda la Roho Mtakatifu ni pendo. Tunda la Roho Mtakatifu ni pendo. Kwa hivyo ni Roho Mtakatifu ndiye anaanza kuzalisha matunda ya matokeo ya kumpendeza Mungu. Ile Roho Mtakatifu ndiye anaanza kuzalisha matunda ya matokeo ya kumpendeza Mungu.
Kwa hivyo si kupitia sharati, si kupitia torati ama sheria. Jitihada ndio tayari kumpendeza Mungu ama kutoa torati tufuate amri fulani fulani. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndani mwetu ndio na tutaweza kudhihirisha upendo ama kupendeza Mungu. Kwa hivyo itokana na muamini mwenyewe, itokana na mtu mwenyewe, ila ni hiyo Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu. Kwa hiyo yule Roho Mtakatifu anaanza kuzalisha matunda au matokeo ya kupendeza Mungu bila kuambia usifanye hii na hii. Bila kuambia usifanye na kwa hivyo ukiwa shida ufanye na hii ndio umpendeze Mungu, ila ni ile Roho Mtakatifu ndio anazalisha matunda au matokeo ya kumpendeza Mungu bila kuambia usifanye hii na hii. Kwa hiyo tutazungumzia kuhesabiwa haki. Yule Roho Mtakatifu anaanza kuzalisha matunda au matokeo ya kumpendeza Mungu bila kumwambia mwamini mtu usifanye hii na hii. Kwa hiyo kufunza mwamini ajue kile ambacho amekupokea ndio inamfanya inakuwa rahisi sana kwake, dirisha ambacho kiko ndani mwake. Kwa hiyo kufundisha mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, fundisha mtu aliyejazwa na Roho ama aliyepokea Roho Torati, yeye ni kufanya arudi kiwango cha chini, sababu alichokupokea ni cha juu sana ndani ya Kristo. Fundisha mtu aliyejazwa Roho Torati ni kufanya arudi kiwango cha chini, kwa sababu alichokipokea ni cha juu sana ndani ya Kristo.
Yes.
Kwa hiyo mimi alishapokea Roho ambaye ni matokeo yake ni pendo. Sasa hahitaji sheria ama mbie fanye hii na hii ndio ache kitu fulani. Hitaji tu kufunza ambacho alishakipokea. Ndio utambulisho wake. Kwa hiyo tunasoma Galatia 5:22. Tunasema tunda la Roho ni upendo. Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni pendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Kwa hivyo anasema kwamba tunda la Roho, kwa hivyo pale ni kitu kimoja. Pati furaha na amani, uvumilivu inatokana na pendo. Kwa hivyo tunda la Roho ni pendo, alafu hizi zingine ndio mazao ya pendo.
Yes.
Takitembea kwa pendo nakuwa nadirisha sisi zingine.
Yes.
Nadirisha furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Kwa hiyo inatokana ambapo mtu anatembea katika upendo ama amesawa, ameshafunza, amejifahamu.
So anasema tunda la Roho, asemi matunda ya Roho, asema tunda.
Sasa hivi matunda.
So ni upendo.
Pia amekaa amezungumzia kitu kimoja, amejizungumzia kama wingi.
Maana wengi wanasema matunda, ati Roho ana matunda. Lakini hao haya tunda la Roho. Alafu anaanza na upendo. So upendo ndio unasalisha hayo mengine.
Nizalishe mengine ya mbele.
So kama huna upendo, so inadhihirisha kwamba kwa sheria kuna upendo. Na kama kwa sheria kuna upendo, manake huwezi pata amani, huwezi pata furaha na hayo mengine.
Kwa ngumu.
Yeah.
Si ina maana hapa mfano upole sio tunda.
Upo?
Upole sio tunda.
Yeah.
Bali ni mazao ya tunda.
Ni mazao ya tunda. Ni kweli kabisa. Ukiwa na upendo utakuwa na upole, utakuwa mvumilivu, utakuwa na furaha, amani, utu wema hivyo.
Kwa hiyo mtu ambaye alishapokea Roho hataji tena kumfunza Torati na sheria, maana anao uwezo.
So
na hiyo upendo ndani mwake.
Sasa tunaweza tukasema kwamba kama neema inatuambia furahini siku zote, furahini, si naweza furahini katika Bwana.
Wafilipi.
So tuna huo uwezo wa kufurahi. So haiwezi ikatimandi kitu hatuna. So kama utaambiwa furahi, maanake una uwezo wa kufurahi. Neema nini, sheria kama itakwambia furahi na itakupatia furaha, so huwezi ukafurahi. Lakini neema itakuitisha furaha, itakuitisha uvumilivu, utu wema. So ni vitu ambavyo wakati ambavyo inasema unahitaji kuvumilia, maanake tayari unacho ndani yako, una uwezo wa kuvumilia. Si kitu ambacho utaanza kukitafuta hewani, kiko ndani yako tayari. Yeah.
Kwa hivyo neema inakulisha kitu ambacho umeshakipokea, yaani inaweka ndani mwako ndio.
Yes. Upate kuelewa, kukichua.
Sheria napata inakudai kitu ambacho hauna, inakuwa ngumu.
Yes.
Kwa hivyo napata kwamba muamini hayuko chini ya sheria ama torati, maana ana Roho Mtakatifu. Ana Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Galatia 5:22 inaposema kwamba sema tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo tunda maana yake ni matokeo ama product, matokeo.
Na pia njia nyingine tunaweza tukaona, si anasema tunda la Roho ni upendo. Paul ndiye anasema, Paul huyo huyo anakuja anafundisha upendo kwa 1 Corinthians chapter 13.
Yeah.
Yeah? Paul huyo huyo anakuja kufundisha kwamba, ama ni nani anafundisha kwamba Mungu ni pendo? Ni John naye anafundisha. Kuna yule anasema Mungu ni pendo. So kama Mungu ni pendo na tunda la Roho ni pendo, so inadhihirisha wazi kwamba kama kuna, so mtu wa kwanza kuvumilia ni Mungu. Na ndio tulikuwa tunaona last katikati ya wiki kwamba Mungu alimvumilia sana Farao. So mtu wa kwanza tunaika Kristo. Paul anafundisha kwamba mfuateni Kristo kama watoto wanaopendwa. So tunaika kutoka kwake, tunapokea kutoka kwake. So kama kuna mtu wa kwanza ambaye aliishi kwa amani ni Kristo. Kama kuna mtu wa kwanza aliishi kwa furaha ni nani? Kristo. Kama kuna mtu ambaye aliishi kwa uvumilivu mwingi, Kristo. Yeah. So tunaona kutoka kwake.
Kwa hivyo
Tunajifunza. Kwa hiyo mtu anaweza huwezi ambia tu mtu vumilia. Maana tunaona haya matunda pia yanahitaji kufundishwa. Ukiambia mtu vumilia, atachuacha namna ya kuvumilia. So unahitaji kumwangalia nani? Kristo. Maana ndio kielelezo. Tunafuata nyayo zake. So tunajifunza uvumilivu wa Mungu.
Mungu.
Wakati tunajifunza uvumilivu wa Mungu, tunapokea alafu tuna apply. Inakuwa rahisi kwetu ku apply maana tunajua Mungu alivumiliaje. Kama ni kupenda pia, utapendaje mtu? Unarudi Mungu alipendaje? Alimtoa mwanawe. Ndio unaona Yohana anafundisha upendo wa kuambia mtu tu kwa mdomo kwamba nakupenda haukai sawa. Anasema unahitaji kama Mungu alipenda na akatoa. So unaona alipenda. Upendo wa Mungu unaonekana kwa utoaji wake. Alimtoa mwanawe. So maana upendo wa Mungu unaonekana kwa utoaji. Alitupa, ametoa mwanawe na mwanawe, kupitia mwanawe tuna uzima ndani yetu. So sasa tunajifunza kama vile Kristo alivyofanya. So na sisi tunafanya nini? Tukitaka kutoa upendo, mfano kutoa upendo kwa walimwengu ambao hawajapokea imani. So upendo wetu ni kufanya nini? Kama Kristo alitoa upendo kwetu, tukapokea imani. So upendo mkubwa kwetu sisi kwa wasioamini ni kufanya nini? Kuwapa Injili. Tukija kwa waamini, tunadhihirisha upendo wetu katika mahitaji yetu. Unaona sasa?
Maana siwezi kuambia nakupenda wakati ambapo ninaona ulilala njaa, nahitaji kufanya kitu. So kwa sababu tayari una imani, nitakupa imani ipi? Asiamini nahitaji kumpa imani, ndio upendo wa kwanza. Kwetu sisi sasa tayari nina imani, so wewe nipa imani tena. So utahitaji kusimama na mimi maybe kwa ajili ya hali fulani, ama kunisaidia kuelewa fundisho la Kristo zaidi ya vile ambavyo ninaelewa. Yes.
Kwa hivyo kutoka kwamba tunda pale nilikuwa namzia yani matokeo. Kwa matokeo ya Roho ni pendo. Ya Roho ni pendo. Manake nilikuwa na Roho Mtakatifu, pendo unakuwa matokeo yake. Pendo inakuwa matokeo yake. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu unapata pendo inakuwa tu maigizo. Mimi nakuwa nafiki. Na kitu ambacho kimekuwa ndani mwako. Bila Roho Mtakatifu upendo unakuwa ni maigizo. Unakuwa unaiga mtu. Kwa na Roho Mtakatifu inakuwa rahisi sana kwako kuamini kutembea katika pendo. Unakuwa na hiyo uwezo. Bila Roho Mtakatifu upendo unakuwa maigizo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na kwa upendo but ndani mwake hana upendo. Sasa unapata matokeo inakuwa ile kama unafiki. Sababu hana upendo ndani mwake. Naweza nikawa na matendo ya upendo, lakini moyoni mwangu sina upendo. Ndio maana kusamini kwa Yesu Kristo kwa kuamini kazi ya msalaba, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, unapata upendo. Pata hiyo upendo. Kwa hivyo unapata pia ondoleo la dhambi pia inapatikana kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa ondoleo la dhambi inapatikana kupitia imani. Kwa hivyo wezi kama wewe wezi omba Mungu kupe ondoleo la dhambi, maana kitu ambacho ulishapokea wakati uliamini. Muamini anakuwa ameshamiliki ondoleo la dhambi tayari, anao msamaha dhambi tayari. Hivyo ameshaamini. Kwa hivyo huwezi mwambia tena aanze kuomba. Na msamaha dhambi ipitii kwa maombi. Ipitii kwa maombi. Ila ni kwa imani. Tumeamini Yesu Kristo, apokea Yesu Kristo, na kwa umeshapokea msamaha. Kwa hivyo kupokea ondoleo la dhambi unakuwa na jaza Roho. Roho wa Mungu ndani yako ili ufanye mwana na yule Roho. Ukipokea ondoleo la dhambi unajaza Roho wake, na Roho wa Mungu ndani yako ili ufanye mwana wa yule Roho. Kwa hivyo unafanyika mwana wa Mungu wakati unakuwa unapokea Roho wa Mungu. Kwa unapokea Roho wa Mungu. Unapokea Roho wa Mungu ndio unakuwa mwana wa Mungu. Na unakuwa miliki ya Mungu. Kwa hivyo matokeo ya pendo inatokana na Roho Mtakatifu ndani mwetu. Zoe matokeo ya pendo ama ya Mungu. Hivi inatokana na Roho Mtakatifu ndani mwetu. Kwa Roho Mtakatifu ndani mwako ndo inakuwa rahisi sana kuzaa upendo ama kuenda katika upendo ama kuturisha upendo.
Kwa hivyo huwezi mpa mtu wa, kwa hivyo huwezi mtu ambaye ameamini umpe sheria ama afuate sheria. Huwezi mpa sheria mtu ambaye ameamini. Huwezi mpa sheria mtu ambaye ameamini na afuate, kwa sababu anao upendo. Pia inatokana na Roho Mtakatifu ndani mwake. Huwezi mpa sheria mtu ambaye ameamini kwa sababu anayo upendo ndani mwake ambayo imetokana na Roho Mtakatifu. Maana anaongozwa na mtu ambaye ameamini, anaongozwa na Roho. Anaongozwa na Roho wa Mungu ambayo matokeo yake ni upendo. Yeye anaongozwa na Roho ambayo matokeo yake ni upendo. Kwa hivyo hahitaji sheria, maana anao Roho Mtakatifu ndani mwake. Tunasoma Galatia 5:18. Galatians chapter 5 verse 18. Lakini mkiongoza na Roho hampo chini ya sheria. Yule ambaye mimi ambaye anaongoza Roho huyu hayuko chini ya sheria, hahitaji tena kuhitaji kupewa sheria. Sema tumetoa kwanza moja sababu inasema kama sheria ni wale ambao wasio haki na si wenye haki. Kwa hivyo sheria si ya wale ambao ni wenye haki, wale ambao wamepokea pendo. Kwa hivyo mtu ambaye ana upendo yeye haishi tena katika sheria. Mtu ambaye ana upendo haishi tena katika sheria. Anaishi katika Roho wa Mungu. Kwa hivyo hata kumpea sheria imsaidii, utakuwa unamsaidia. Kwa hivyo ni kufundisha tu kile kitu ambacho kwa ndani mwake ameshakipokea kwa ndani mwake. Itakuwa rahisi kutembea katika upendo. Kwa hivyo mzigo ambacho ni mwepesi ni sheria.